ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim bijami'i salawati kulliha adada ma fi ilmi Allah ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa man walah fi kulli lahzatin abada bikulli lisanin li ahli al-ma'rifati billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah bab rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawam mulki Allah wa ala alihi wa sahbihi adada kulli dharratin alf marra. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin habibir rahman wa sayyidil akwan الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika kitabu tunachoendelea nacho Muhammadur Rasulullah cha Muhammad Ridha, leo tuingia katika wafatu jaddihi Abdul Muttalib sanat 578 miladi wa kafalati ammihi Abi Talib, kufariki kwa babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam mwaka wa 578 miladi, na kulelewa Mtume na ammi yake Abu Talib. Kwa hivyo faslu ya leo yazungumza kufariki kwa babu yake Bwana Mtume Muhammad ambaye ni Abdul Muttalib, na Mtume kuingia katika mikono ya ammi yake aliyemlea baada ya babu yake kufariki, naye ni ammi yake Abu Talib. Atuambia, lamma balagha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam 8 sanawat tuwfiya jadduhu Abdul Muttalib bimakkah sanati 578 miladiya ba'da 'am al-fil bi 8 sinin wa lahu 10 wa mi'atu sana. Lamma balagha Rasulullah Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mtume alipofika 8 sanawat, miaka 8, yani Mtume alipogonga miaka 8 katika umri wake, tufiya jadduhu, alifariki babu yake Abdul Muttalib bimakkata, alifariki babu yake Abdul Muttalib katika mji wa Makka, ambao ilikuwa ni katika mwaka wa 578 miladi, na hilo lilitokea baada amil fili, baada ya mwaka wa ndovu, bithamani sinin, kwa miaka 8, yani toka kutokea kiswa cha ashabul fil, wale waliokuwa waja Makka kwa malengo ya kutaka kuivunda Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza kwa kuwatumilia tairan ababil. Hasa toka mwaka ule kumalizika, hisabu miaka 8 baada ya hapo, ndipo alipofariki babu yake Bwana Mtume Muhammad Abdul Muttalib. Na wakati hono Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ana miaka 8 katika umri wake. Babu yake Abdul Muttalib alifariki katika mwaka hono wa 578 baada ya mwaka wa ndovu kwa miaka 8. Walahu, na hali ya kuwa anayo Abdul Muttalib babu yake Mtume ashru wa mi'atu sana, yani miaka 110, yani aliishi katika umri wake miaka 110. Waqila akthara min dhalik, na pana qila inaozungumza kwamba ilikuwa ni zaidi ya miaka 110 alioishi katika umri wake, lakini hakuna shaka kwamba aliishi miaka 100 na. Wakana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa yabki khalfa saririhi, alikuwa akilia nyuma ya kitanda alichowekwa babu yake Abdul Muttalib. Ni babu yake amelazwa, ni maiti, amefariki. Bwana Mtume Muhammad alikuwa amesimama upande wa nyuma ya kitanda alicholazwa, na huku Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akilia. Hapa yataka tuelewe kifungu kimoja, masala ya kumlilia aliyefariki katika Uislamu ni sunna, yani kulia, kumlilia aliyefariki, yani kulia kwa yule aliyefiliwa na mtu wake ni sunna. Kuomboleza katika Uislamu ndio haifai. Kwa hivyo kuna kulia na kuna kuomboleza. Wakati tunapoifasiri hadithi innal mayyita la yu'adhabu bibuka'il hayy, maiti huadhibiwa kwa sababu ya kilio cha walio hai, ina maana maombolezi ya walio hai. Maombolezi ya walio hai ni yapi? Ni yale mazungumzo mtu anayozungumza, umetuachia nani? Umetuacha katika msiba mkubwa, sisi hakuna mtu wa kutizama tena baada ya wewe, tatia majonzi, mtu ikawa alia kwa namna hiyo. Ndio kwa maana hayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akasema, laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bida'wati aljahiliya, si katika sisi yule ambaye atajipiga piga makofi. Latama alkhudud, khudud ni hizi vitefute, atakajipiga piga makofi. Wa shaqqa aljuyub, na akachana chana mifuko ya nguo, yani kawa azichana nguo zake azipasua. Kisha wadaa bida'wati aljahiliya, akawa aomboleza kwa maombolezi ya kijahilia, yani akawa aomba maombi ya jahilia, maombolezi. Hiyo ndio fasiri ya hadithi ile kwamba innal mayyita la yu'adhabu bibuka'il hayy, maiti huadhibiwa kwa sababu ya kilio cha walio hai.
Pengine waweza kufasiri ama waweza kusema vipi kilio cha walio hai tuifasiri ni maneno yale wanayozungumza? Yani maneno hayawezi kuwa ni kilio. Kilio ni yale machozi yanayotoka. La, si hivyo. Kwani wewe hujawahi kusema kwamba fulani amesikia kilio changu? Kwani ulikwenda ukamiminia matozi? La hasha wakali. Ama serikali imekubali kilio cha wananchi, bimaana yale malalamishi yao. Kwa hivyo yale malalamiko ndio kilio kinachomwadhibu nani? Maiti. Lakini nafsi ya kulia, kumimina machozi kwa sababu ya huzni ambazo zimekuja kwa yule aliyekuondokea ni sunna katika Uislamu. Na ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipokuwa ni mdogo, ana umri wa miaka 8, alimlilia babu yake Abdul Muttalib kama vile alivyomlilia mwanawe Ibrahim, mtoto wake Ibrahim, ilipokuwa tayari Bwana Mtume Muhammad amegonga miaka 40 na tayari afanya kazi ya utumi, na akamlilia mwanawe Ibrahim alipofariki. Mpaka Sayyidina Umar akamuuliza, mbona tena Rasulullah machozi kulia? Sio umetukataza, tuambia innal mayita la yu'adhabu bibuka'il hayy, maiti huadhibiwa kwa sababu ya kilio cha walio hai. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akamzungukia Sayyidina Umar na akamfasiria maana ya kilio kinachomwadhibu nani? Maiti, akimwambia innal aina latadma, jicho la mimina chozi, walqalbu yahzan, na moyo wahuzunika, lakini wala naqulu illa ma yurdhi llah, hatusemi isipokuwa yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nalo ni kusema neno la inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa inna ala firaqika ya Ibrahim la mahzunun, sisi kuepukana na wewe Ibrahim, kufariki kwako tuna huzni. Kwa hivyo kumlilia aliyefariki ni sunna, na kumlilia aliyefariki ni afya. Kwa uchunguzi wa tiba kwamba yule ambaye amefiliwa akaminya machozi yake, yani akayafinya, ikawa amejizuia, hataki kulia kabisa, zile huzuni zikawa azishindilia ndani kwa ndani tu, hamimini machozi. Wenyewe wakwambia ile huleta athari ya magonjwa katika moyo. Kwa hivyo kile kilio ndio kwa maana mtu akilia huchemka, sio ile ni kama watoa nafasi katika zile huzuni katika moyo. Ndio ikawa ni sunna mtu ikiwa na huzuni na amefiliwa kulia, lakini si kuomboleza. Hayo ni tumependa kuyatia, lakini si katika darasa. Kwa hivyo Abdul Muttalib, kuna kitabu pale. Abdul Muttalib alifariki na mtume akiwa na miaka 8. Alifariki katika mwaka wa 578 miladi, baada ya mwaka wa ndovu kwa miaka 8, na hali ya kuwa ana miaka 110, pamoja na kuwa kwasemwa kwamba alikuwa na zaidi ya 110. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kana yabki khalfa saririhi, alikuwa akilia nyuma ya kitanda chake. Wadufina bil Hajun, na Sayyidina Abdul Muttalib babu yake Bwana Mtume Muhammad alizikwa hapo Hajun. Hajun ni wapi? Akwambia ni jabalun bi'ala Makkata, ni jabali ambalo liko upande wa juu katika mji wa Makka. Jabalun bi'ala Makkata, yani Hajun ni jabali ambalo liko upande wa juu katika mji wa Makka. Indahu madafin, jabali hilo ambalo kwamba liko upande wa juu katika mji wa Makka pana makaburi. Indahu madafinu ahliha, yani hapo ndipo pana mazishi ama pana makaburi Ya wanapozikwa watu wa Makka. Alizikwa Hajun inda qabri jaddihi Qusay, yani Abdul Muttalib alizikwa Hajun katika kaburi, yani mbele ya kaburi ama karibu na kaburi la babu yake Qusay. Qusay ni babu yake Abdul Muttalib, na ni katika jumla ya mababu zake nani? Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Abukum Qusayun kana yud'a mujammi'an bihi jamaa Allahu alqabaila min Fihri. Katika sifa za Qusay babu yake Mtume tulivyozisoma, Saidina Qusay. Kwa hivyo Abdul Muttalib alifariki katika mji wa Makka na akazikwa katika makaburi ya Hajun ambao ni upande wa juu katika mji wa Makka, mbele ya kaburi la babu yake Qusay. Na kadhalika katika Hajun kumezikwa wengi, mmojawapo ikiwa ni Asayida Khadija binti Khuwailid, mke wa kwanza Bwana Mtume Muhammad, amezikwa hapo Hajun. Mtoto wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam Qasim amezikwa hapo Hajun. Abdurrahman ibn Abi Bakar, sahaba mtoto wa Sayyidina Abu Bakar, amezikwa Hajun. Abdullah ibn Zubair amezikwa hapo Hajun. Al-Imam Ibn Hajar al-Haytami amezikwa hapo Hajun. Wengi katika wakubwa wakubwa masahaba, auliya, ulama, sulaha wamezikwa hapo katika makaburi ya Hajun. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema maqbaratani, yani sehemu mbili, tudhi li ahli sama, huwa memetukia walioko mbinguni, yani yawangaria, yatoa mmemetuko ya walioko mbinguni, kama nujumu wal kaukab, kama nyota na mwezi zinavyowamemetukia walioko wapi? Ardhini. Akasema makaburi ya Baqi'ul Gharqad ya Madina na makaburi hayo ya Hajun, ama kwa jina lingine makaburi ya Asqalana. Walamma hadarathu alwafatu, kifo kilipomjia Abdul Muttalib, awsa bihi, aliusia Bwana Mtume Muhammad alelewe, ila ammihi, yani awsa ila ammihi bihi, alimuhusia ammi yake Mtume Abu Talib amlelee Bwana Mtume Muhammad. Na Mtume ana miaka 8 katika umri wake, ni kijana ana miaka 8. Awsa ila ammihi shaqiqi abihi, ambaye ni ndugu yake kwa baba na mama, ndio shaqiq. Sema hadha shaqiqi, huyo ni ndugu yangu kwa baba na mama. Alimuhusia ammi yake Mtume ambaye ni ndugu yake babake Mtume Abdullahi kwa baba na mama, ambaye ni nani? Abi Talib. Wasmuhu, na jina lake Abu Talib aitwa Abdu Manaf, kama vile anavyoitwa Abdul Kaaba. Abdu Manaf ama Abdul Kaaba. Wa kana kariman, Abu Talib ammi yake Mtume alikuwa ni mtu mmoja mkarimu sana, lakinahu kana faqiran, alikuwa ni fukara. Kathira al-aulad, alikuwa na wana wengi. Yani wenyewe wasema kwamba kutoa si utajiri, kutoa ni moyo, kutoa ni moyo, sambe ni utajiri. Yani usiseme kwamba ni utajiri. Mtu aweza kuwa mkarimu na hana kitu, na mtu aweza kuwa ni bakhili, ni trilionea ama bilionea, lakini bakhili cha huku hakendi huku. Wakana yara minhu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ammi yake Abu Talib alikuwa akiona kwa Bwana Mtume Muhammad alkhaira walbarakata, alikuwa akiona khairi na baraka kwa mtoto huyu ambaye wamlea. Wayuhibbuhu, alikuwa akimpenda hubban shadidan, mapenzi yaliyokuwa makubwa sana. Walidha, na kwa sababu ya mapenzi hayo aliyokuwa nayo Abu Talib, Kwa mtoto wa nduguye Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, la yanam. Abu Talib ilikuwa halali illa ila janibihi, isipokuwa ubavuni kwa Bwana Mtume Muhammad. Yani baada ya kuwalalisha watoto wake wote, yeye akilala na Bwana Mtume Muhammad ubavuni mwake. Wa yakhruju bihi, na alikuwa akitoka naye mata kharaja, popote pale anapotoka. Yani Abu Talib ikiwa ataka kwenda sehemu, basi na Mtume amshika mkono. Wa awsa Abdul Muttalib, na Abdul Muttalib babu yake Mtume, baada ya kumuhusia Abu Talib amle Saidina Muhammad wakati ana miaka 8, pia vile vile alimuhusia Abu Talib aidan vile vile bisiqayati Zamzam, kwamba yeye ndiye atashikilia masala ya kuonesha watu maji ya Zamzam. Wa ila ibnihi Zubair bilhukumati wa amri al-Kaaba, na alimuhusia mtoto wake Az-Zubair kwa kushika masala ya ukadhi ama ukubwa na amri za al-Kaaba. Wa fi hadhihi sana, na katika mwaka huu wa 578 miladi, mata Hatim at-Tai wa Kisra Ano Sharwan, walifariki watu hao katika mwaka huno huno, Hatim at-Tai na Kisra ambaye alikuwa ni Ano Sharwan, walifariki hao katika mwaka huno huno. Aliofariki nani? Aliofariki Abdul Muttalib. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika mwaka hono wa 578 miladi, baada ya miaka 8 baada ya mwaka wa ndovu Amul Fil, na Mtume akiwa ana miaka 8 alitoka katika mikono ya babu yake Abdul Muttalib akaenda katika mikono ya alitoka katika mikono ya babu yake Abdul Muttalib akaenda katika mikono ya ammi yake Abu Talib. Waqad akhraja Ibn Asakir an Jalhama bin Urfuta qal, Ibn Asakir mmoja katika wanavyuoni wa hadithi aeleza mapokezi kutoka kwa Jalhama mtoto wa Urfuta, qal, akisema qadimtu Makkata. Jalhama bin Urfuta asema niliingia Makka, wahum fi qahtin, na watu wa Makka wakiwa katika chaka chaka, yani kumekauka, hakuna mvua, hakuna maji, hakuna mimea, hakuna chakula, kumekauka, chaka kikubwa sana. Wahum fi qahtin faqalat Quraish, Maquraish wakasema ya Aba Talib aqhata alwadi wa ajdab, hili jangwa limepigwa na chaka na kumekauka. Fahalumma, haya bwana, haraka upesi, fastasqi, tuombe mvua. Jalhama ibn Urfuta alipoyasema hayo katika mapokezi hayo Ibn Asakir asema fakharaja Abu Talib, Abu Talib akatoka, wa ma'ahu ghulamun, ana na mtoto, mshishie mkono andao naye. Mtoto mwenyewe ukimtizama kaannahu shamsu duja, kana kwamba ni jua la wakati wa dhuha pale, yani baada ya jua kuchomoza, kabla ya kufika kwenye utosi, jua la wakati ule ang'ara. Tajallat anhu sahabatun qatma, kama jua ambalo limeepukwa na kiwingu kilichojaa weusi, yani jua la wakati wa dhuha lilokuwa swafi, ndio maana yake. Shamsu duja tajallat anhu sahabatun qatma, haulahu ughailima ama ughailama, pambizoni mwake huyo mtoto ambaye ana sifa hiyo ya mng'aro, amemetuka uso wake, palikuwa na watoto. Ughailama ni jamu ghulamin musaghar, ni plural. Ghulam ni singular, jamu yake ukitaka kufanya tasghir ni ughailama, yani watoto wadogo wengi walikuwa pambizoni mwake.
Hapa akusudiwa Bwana Mtume Muhammad, eh? Yani Abu Talib alitoka ana mtoto amemshika mkono, kwa mtoto ukimtizama kaannahu shamsu duja tajallat anhu sahabatun qatma. Fa akhadhahu Abu Talib, Abu Talib akamchukua yule mtoto, fa alsaqa dhahrahu bilkaaba, akaambatisha mgongo wake katika alkaaba. Waladha alghulamu biasbu'ihi, na akamtegemea yule mtoto kwa kidole chake. Sawa? Ama waladha alghulam biasbu'ihi ay ashara, yule mtoto aliashiria, yani Bwana Mtume Muhammad aliashiria biasbu'ihi, kwa kidole chake, ila sama, kakelekeza mbinguni. Kalmutadharri'i almultaji, kama mtu anayenyenyekea ambaye akimbilia kwa Mungu, kana kwamba ni aomba. Wama fi samai qaz'a, asema na ukitazama ulimwengu mbingu wakati ono kulikuwa hakuna qaz'a. Qaz'a ni qit'atun min sahab, hakuna hata kiwingu hata kimoja, kwa safi kwa upe, kwamba yani hakuna dalili ya mvua. Asema yule mtoto alipokuwa afanya hivyo, fa aqbala as-sahabu min hahuna wa hahuna, kukaja viwingu vya mvua kutoka pambizo mbalimbali huku na huku. Wa aghdaqa wa ghdawdaqa ay kathura mataruhu, mvua ikawa nyingi, yani imeshindamana ile mvua tayari. Wamfajara alwadi, likapasuka lile jangwa. Wa akhdhaba an-nadi, tayari mimea ikawa yatoka rangi ya kijani, yani kukanyesha mvua, ardhi ikawa na rutuba, kile chaka kikaondoka. Kwa haya aliyoyaona Abu Talib kwa mtoto huyu mdogo Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, akiwa na miaka 8 wakati hono. Yaqulu Abu Talib, Abu Talib akawasema madihan nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, akimsifu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema, wa abyadun yustasqa al-ghamamu biwajhihi thimalu al-yatama ismatun lil-aramili yaludhu bihi al-hilaku min ali hashimin fahum indahu fi ni'matin wa fawadili. Wa abyadun, na mweupe, yustasqa al-ghamamu biwajhihi, hunyoshelezwa mvua kwa sababu ya uso wake. Thimalu al-yatama, ambaye ni tegemeo la mayatima, ismatun lil-aramili, ni hifadhi kwa wajane. Yaludhu bihi alhilaku min ali hashimin, yaondoka kwa sababu ya mtoto huyo maangamivu kwa Ali Hashim. Ali Hashim la Banu Hashim, eh? Fahum, wao alu Hashim, indahu, kwa kijana hoyo ama kwa hoyo anayememetuka uso wake Bwana Mtume Muhammad, alu Hashim wote fi ni'matin, wako katika neema, wa fawadhili, na katika ubora. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Athimalu bikasri almuthallatha almalja walghiyath, wa qila almut'imu fi shidda, yani thimalu alyatama, neno la athimal kwa kutia kasri the, maana yake ni almalja'u, pahala pa kutegemewa, walghiyath, na pahala pa kuokoka. Waqila, na kumesema maana ya athimal ni almut'imu, mwenye kulisha, fi shidda, wakati wa shida. Ismatun lilaramili ay yamna'uhum min adh-dhiya'i wal haja. Ismatun lilaramili ni hifadhi, ay yamna'uhum, awazuilia wale wake wasokuwa na waume wajane wasije wakapotea na wakati wakiwa na haja. Asema mwenye kitabu, hadhani baitani min qasidatin tawila li Abi Talib, hizi ni baiti mbili kutokana na kasida ndefu ya Abu Talib. Kwa hivyo hizi ni baiti mbili ambazo ziko katika kasida ndefu, yani mashairi marefu ya Abu Talib, ambao wenyewe watuambia zaidi ya baiti 80. Ubaiti ni ule ambao umekamilika. Wa abyadun yustasqa alghamamu biwajhihi thimalu alyatama ismatun lilaramili, ni ubaiti mmoja ono. Hasa kama hizo 80, zaidi ya 80 aliziandika kumsifu Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waqad shahada Abu Talib hadha al-istisqa, na Abu Talib aliwahi kushuhudia kutaka kunyeshelezwa mvua namna hini. Fanadhama hadhihi alqasida, akaitunga kasida hini. Waqad shahadahu marratan ukhra qabla hadhihi, pia alimuona mtume kabla ya hapo mara nyingine pia, wakati kuliingia chaka mtume akafanya kama hayo. Farawa al-Khattabi hadithan fihi, Al-Khattabi amepokea hadithi kuhusu suala hilo la kuona kwa mara ya kwanza ama mara nyingine isiyokuwa hii Abu Talib, mtume akati yaki mvua ikinyeshelezwa kwa sababu yake yeye. Asema anna Quraishan, kwamba Makuraishi tatabaat alaihim sinu jadibin, Makuraishi walipigwa ikawa yafuatana miaka ya chaka. Fi hayati Abdul Muttalib, kabla ya kufariki Abdul Muttalib babu yake mtume. Fartaqa huwa wa man hadarahu min Quraish Aba Qubais, yani Abdul Muttalib babu yake mtume kabla hajafariki, wakati ilipokuwa hiyo miaka imesonga ya chaka kingi, hakuna mivua, hakuna mimea, hakuna chakula, fartaqa, akapanda. Wa man hadarahu min Quraish, na wale waliokuwa pamoja na yeye Abdul Muttalib katika Makuraishi walipanda wapi? Aba Qubais, aini jabali Abi Qubais, bitasghir. Aba Qubais ni ismu aljabali, ni jina la jabali almusharrif almushrif ala Makkah, ambalo kwamba liko latungulia katika mji wa Makkah. Faqama Abdul Muttalib, akasimama Abdul Muttalib, wa'tadadahu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, farafa'ahu, mtume akawa yuko karibu yake akamuinua, ala atiqihi, akamweka katika shingo yake. Wa huwa yawmaidhin ghulam, na wakati huo bwana mtume Muhammad ni mtoto mdogo, akamweka hapa katika shingo. Faqala aifa'a au qaruba, akasema hayo maneno hayo, Aifa'a yani au qaruba, maneno mawili ambayo kwamba yafanana maana yake. Yani akamkurubisha bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kisha akamweka katika shingo yake, ndio maana yake. Thumma daa, kisha akaomba. Fasuqu fil hal, papo hapo mvua ikateremka. Faqad shahada Abu Talib, Abu Talib ameshuhudia ma dallahu ala ma qala, yale ambayo ameyadulisha yeye katika yale aliyoyasema katika nyimbo zake, yani katika mashairi yake. Qaulahu, neno lake, wa abyadun yustasqa alghamamu biwajhihi. Kwa hivyo hakukosea Abu Talib, amesema maneno ambayo ameyashuhudia mwenyewe kwa macho yake, na wenyewe kwambia laisa ma'al aini ain, yani pamoja na ain jicho, huwezi kusema ain liko wapi, wewe mwenyewe unaona hii hapa kisha unasema iko wapi. Kwa hivyo aliona mwenyewe ndio akasema hayo, abyadun yustasqa alghamamu biwajhihi thimalu alyatama ismatun lilaramili yaludhu bihi alhilaku min ali hashimin fahum indahu fi ni'matin wa fawadili, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa kana alistisqa'u fi aljahiliyyati alula, huku kutaka yani kwenda kuomba mvua, watu kukusanyika kwa ajili ya kuomba mvua wakati wa jahilia, ilikuwa bikhilafi hadhihi tariqa, ilikuwa haifanyiki namna hii walivyokuwa wakifanya wazazi wake bwana Mtume Muhammad. Yani ilikuwa haifanyiki hivyo walivyofanya Abdul Muttalib na Abu Talib. Ilikuwa namna gani? Yasema fakanu, walikuwa idha tataba'at alaihim alazimmat, ilikuwa yale mazito na mikasa kwa wao ikifuatana, washtadda aljadbu, na chaka kikawa kimekaza, wahtaju ila al-amtar, na ikawa wahitaji mivua, walikuwa yajma'una baqaran, wakikusanya ng'ombe, muallaqatan fi adhnabiha wa araqibiha as-sal'u wal-ushru, walikuwa wakiwakusanya ng'ombe muallaqatan, ambao wamefungamanishwa, fi adhnabiha wa araqibiha, katika wamefungamanishwa katika mikia yao na Miguu yao wamefungamanishwa hiyo asalu wal ushru, ni sampuli ya miti, sampuli ya kamba kamba. Wayasaduna biha ila jabalin wa'arin, na wakipanda na hao ng'ombe juu ya jabali lilokuwa na upeo, yani jabali lilokuwa na urefu wa'ar. Wayashaluna fiha an-nar, na wakiwasha moto katika juu ya lile jabali. Wayufarriquna bainaha, na wakipambanua kati ya hao ng'ombe, yani ilikuwa hawakusanyi sehemu moja. Wa baina auladiha, walikuwa wakipambanua wale ng'ombe baina ya wao na watoto wao ng'ombe walikuwa weke mbali mbali. Wayasquna albaqara ila nahiyati almaghrib, na wakiwapeleka wale ng'ombe kwa upande wa magharibi. Duna sairi aljihati, ilikuwa hawapeleki pande nyingine. Watusamma hadhihi an-nar, na huno moto ulikuwa ukiitwa wakati ono allati yashalunaha, moto wanaowasha walikuwa wakiuita kwa jina la naru istimtar, moto wa kuomba mvua. Qala Ibn Abi al-Hadid, Ibn Abi al-Hadid asema wa innama dharamu an-nirana fi adhnabi al-baqari, si lingine walikuwa wakiwasha moto katika mikia ya ng'ombe, tafaulan lilbaqari bin-nar, kwa ajili ya kumpigia ng'ombe fali ya moto. Wayadhujuna ama wayudhajuna bidua, walikuwa wakisoma dua kwa nguvu sana, watadharru, na kwa unyenyekevu mkubwa sana. Wakanu, na walikuwa yarauna dhalika, wakiliona hilo, min alasbab almutawassil, ni katika sababu za kuweza kufikia biha, kwa sababu hizo, ila nuzulil ghaithi, kuteremka kwa mvua. Ndio mila ilikuwa waliokuwa nayo katika kuomba mvua. Walikuwa wakichukua ng'ombe, wakiwakusanya, wakiwapambanua wale ng'ombe na watoto wao. Wale ng'ombe bila shaka watakaopambanuliwa na watoto wao kutakuwa na kilio cha ng'ombe, sio wa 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 wa, na wao wakinyenyekea kwa mvua, na mvua ikinyesha. Na katika Uislamu, yani baada ya hii jahilia ilipokuwa ikifanyika, wakati wa mababu zake Mtume na maami zake walikuwa wakiomba mvua kwa kuomba Mungu, na kwingi walikuwa wakimchukua Bwana Mtume Muhammad, ni mtoto mdogo wamlea, wakimweka karibu yao, na pale pale mvua ikifanyaje, ikinyesha. Katika Uislamu tukaekewa salatul istisqa, sala ya kuomba mvua, ikawekwa ni sunna watu waende kwa wingi katika uwanja utakaposwaliwa kuomba mvua, na wakati wakienda waende na nguo badhila, nguo zilizochakaa, sio nguo mpya. Kisha kadhalika wahudhurie wanawake na watoto wadogo pia na wanyama, kwa sababu katika hadithi Mtume atuambia innama turzaquna wa tunsaruna bidhuafaikum, nyinyi si lingine mwanusuriwa na mwaruzukiwa kwa sababu ya wale madhaifu wenu, wanyonge wenu mlionao. Yani Mola akuruzuku wewe si kwa sababu ya ilmu yako, wala si kwa sababu ya nguvu zako, wala si kwa sababu ya chochote ulichonacho, ila ni kwa sababu ya wale. Laula shuyukhun rukka wa atfalun rudda wa hayawanun rutta lasubba alaykum aladhabu sabba wa lamana'akum alqatrata min as-sama. Yani Mtume asema laula shuyukhun rukka, lau si wale wazee wa kongwe ambao migongo yao imepinda, yani wakenda pia mpaka wainaminame hivi. Wa atfalun rudha, na lau si wale watoto wadogo wanaonyonya katika vifua vya mama zao. Wa hayawanun rutta, na lau si wale hayawani wanaolisha, mungelikuwa nyinyi tu na mijidhambi dhambi yenu hiyo mlionao, la subba alaykum aladhabu sabba, Mwenyezi Mungu angeliwamiminia adhabu kuwa miminia. Wala mana'akum alqatrata min as-sama, na angeliwaziwilia tone kutoka mbinguni, ni mungelikuwa hamuna mvua mnaoipata. Sasa kwa nini turuzukiwe? Ni kwa sababu hao shuyukhun ruka, hayawanun rutta, atfalun rudha, yani inma turzaquna wa tunsaruna bidhuafaikum. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ameingia katika mikono ya ammi yake Abu Talib alelewa. Kwa hivyo Abu Talib alikuwa nani? Ni ammi yake Bwana Mtume Muhammad. Akwambia wa kana Abdullah, alikuwa Bwana Abdullah abu Rasulillah, babake Bwana Mtume Muhammad, wa Abu Talib, na Abu Talib, hawa wawili walikuwa ni min ummin wahida, kutokana na mama mmoja. Yani Abu Talib na Abdullah babake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, hawa walikuwa ni watoto wa kwa baba na mama. Yani wote wawili walikuwa ni watoto wa Abdul Muttalib, yani Abdullah ibn Abdul Muttalib na Abu Talib ibn Abdul Muttalib, na mama yao pia alikuwa ni mmoja, Abdullah na Abu Talib pamoja na Az-Zubair, ambao mama yao walikuwa ni mmoja, mama yao akiitwa Fatima binti Amr al-Makhzumia, kama tulivyosoma huko nyuma. Katika jumla ya watoto wa Abu Talib wa Abdul Muttalib 10, watoto wake 10. Watoto kwa baba na mama alikuwa ni Abdullah na Abu Talib na Az-Zubair. Hawa ilikuwa baba yao ni Abdul Muttalib na mama yao ni mmoja Fatima ambaye ni binti Amr al-Makhzumia. Waruwiya anna Aba Talib, na kumepokewa kwamba Abu Talib qala li akhihi al-Abbas, alimwambia nduguye al-Abbas, yani al-Abbas ibn Abdul Muttalib ni ndugu yake Abu Talib na ndugu yake nani? Abdullah babake Mtume. Wote baba yao ni mmoja, ila kwamba al-Abbas mamake alikuwa ni kando. Al-Abbas na Dhirar mama yao alikuwa akiitwa Natila al-Amriya. Abu Talib alimwambia nduguye al-Abbas, Abbas, ala ukhbiruka an Muhammadin bima raaitu minhu, nisikupashe habari kuhusu huyu Muhammad yale ambayo nimeyaona kwake yeye. Abu Talib amwambia nani? Ndugu ya Al-Abbas, ala ukhbiruka an Muhammadin, nisikupashe habari kuhusu huyu Muhammad bima raaitu minhu, kwa yale ambayo nimeyaona kwake yeye. Faqala bala. Al-Abbas akamwambia, he, kunani? Yapi ulioyaona? Kwani niambie. Faqala Abu Talib akaanza kusema kumwambia Al-Abbas, inni dhamamtuhu ilayya, nilimkusanya kwangu, yani nilimchukua mimi kumlea. Fakuntu la ufariquhu sa'atan min laylin wala nahar, ilikuwa siepukani mimi na Muhammad saa hata moja, si usiku si mchana. Sema ndio wenyewe 24/7 mimi niko na yeye. Wala atamanu alayhi ahadan, wala ilikuwa simwamini mtu yoyote kwa Muhammad. Na ilikuwa sina imani nimwache sehemu kama amana niende sehemu, ilikuwa simwamini mtu yoyote. Inni kuntu anumuhu fi firashi, ilikuwa nikimlalisha katika firasha yangu, kile kitanda ninacholala mimi ndicho anacholala yeye, tukilala pamoja. Katika jumla niliyoyaona, fa amartuhu lailatan, pana usiku mmoja nilimwamrisha Muhammad an yakhlaa thiyabahu, avue nguo zake. Si mtoto mdogo wakati wa kulala, haya vua nguo hizo, ubadilishe, uvae nguo za kulalia. Fa amartuhu lailatan, nilimwamrisha usiku mmoja an yakhlaa thiyabahu, avue nguo zake, wayanama ma'i, na alale pamoja na mimi. Faraaitu alkarahata fi wajhihi, nikaona kuchukia katika moyo, katika uso wake, yani kana kwamba yale niliyomwambia hakupendezwa nayo. Yani mbona wewe unaniambia nivue nguo? Lakinahu kariha an yukhalifani, alichukia kunikhalifu.
Yani nimeona uso wake wakataa hili la kuvua nguo mbele zangu, lakini akakataa kunikhalifu amri yangu. Waqal, na akanambia, ya amma, e ammi yangu, isrif biwajhika anni, geuza uso wako usinitizame, hatta akhla'a thiyabi, ili mpate kuvua nguo zangu. Idh, kwa sababu, la yanbaghi li ahadin, haitakiwi kwa yoyote, an yandhura ila jasadi, atizame mwili wangu. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema Abu Talib, fataajabtu min qawlihi, nikashangaa mno na neno lake hilo la kuniambia hayo. Wasaraftu basari, na nikayageuza macho yangu, sikumtizama. Hatta dakhala alfirash, mpaka kaingia kwenye firasha kitandani kulala. Falamma dakhaltu ma'ahu alfirasha, nilipoingia pamoja na yeye katika firasha, silikuwa nikilala naye kitanda kimoja, nilipoingia na yeye, idha baini wa bainahu thawbun, mara nikapata baina yangu mimi na yeye pana nguo. Wallahi ma adkhaltuhu fi firashi, nguo hiyo sikuiweka mimi katika firasha yangu, katika kitanda changu, baina ya mimi na yeye kukawa kuna nguo iko. Fa idha huwa fi ghayati lin, mara nikitamaki ile nguo nyembamba mno, yani laini sana, kitambara chenyewe ukikishika wasikia raha, laini kweli kweli, wenyewe kwamba laini kama pamba, sio? Watibi raiha, si kitambara chembamba kinachovutia tu, bali kina na harufu mzuri, chanukia kweli kweli. Yeye mwenyewe asema kaannahu ghumisa fil misk, kana kwamba ni kitambara ambacho kwamba kimepigishwa mbizi, kilovikwa, kilotiwa katika mafuta ya miski kikatolewa. Asema Abu Talib kumwambia Al-Abbas, fajahattu liandhura ila jasadihi, nikajipinda mno, nikaona kuna kubwa macho yangu ili nipate kumtizama Muhammad mwili wake. Fama kuntu ara shay'an, wallahi ikawa sioni kitu, kile nikitoa macho hivi sioni. Wa kathiran, na mara nyingi, ma kuntu aftaqiduhu min firashi, nikimkosa katika firashi yangu mara usiku simuoni. Fa idha qumtu li atlubahu, nikiinuka kutaka kumtafuta yuko wapi huyu, mbona simuoni? Nadani, pale pale huniita akiniambia, ha ana ya ammi, niko hapa ya ammi yangu mimi. Yani kana kwamba Bwana Mtume Muhammad wakati wa usiku Mola wake ilikuwa akimtembeza katika bahari nyingine tofauti tofauti, kiasi cha kuwa Abu Talib akizunguka kumtizama huwa hamuoni, akitaka kuinuka kumtafuta pengine nyumbani, mara asikia sauti pale pale, mtoto wa nduguye Saidina Muhammad amwambia, ammi yangu ndapi? Mimi niko hapa hapa, ha ana ya ammi. Fa arji'u, pale pale arudi nikalala. Walaqad kuntu kathiran ma asma'u minhu kalaman yu'jibuni, na mara nyingi ilikuwa nikisikia maneno kutokana na yeye, maneno ambayo yanishangaza mno. Wadhalika inda mudhiyi ba'd al-layl, na maneno hayo ambayo nilikuwa nikiyasikia anayoyasema Muhammad wakati nikimlea, nikimsikia maneno ya ajabu ayozungumza, nao ni baada ya kupita baadhi ya usiku, yani nusu ya usiku ukipita, wakati wa sahar pale, wakati wa tahajjud, bado ni mtoto mdogo, nikimsikia maneno ya ajabu akiyasema wakati kama hono. Yani katika jumla ya maneno ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wata wakati hono alipokuwa kwa Sayyida Halima As-Saadia, kama wanavyoeleza ulama, mfano al-Imam al-Baihaqi, badali ya mtoto akianza kusema sema baba, mama, papa, titi, pa, maneno yako. Lakini yani Sayyida Halima As-Saadia asema ama Muhammad, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awal ma takallam bihi, jambo la kwanza alilozungumza nilimsikia akisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na Abu Talib na yeye asema wakati nilipokuwa nikimlea yuko katika kitanda changu, wakati ikipita nusu ya usiku ilikuwa nikimsikia akisema maneno ya ajabu. Wa kunna, na tulikuwa la nusammi ala at-ta'am wa sharab, ilikuwa sisi hatupigi bismillah Tukitaka kula wala tukitaka kunwa, Wala nahmadu ba'dahu, wala hatushukuru baada yake. Wa kana yaqulu fi awwali ta'am, ilikuwa akisema yeye mwanzo wa kutaka kula, yani Mtume Muhammad na hali kuwa ni kijana akisema bismillahil ahad. Fa idha faragha min ta'amihi, akimaliza kula, qal, alikuwa akisema alhamdulillah. Fataajabtu minhu, Abu Talib amwambia Al-Abbas, nikashangaa mno na Muhammad. Thumma lam ara minhu kidhbatan wala dhihkan wala jahiliyatan wala wiqfa ama wala waqfa ma'a sibyani yal'abun. Na katika mambo mliyoshuhudia kwa Muhammad ilikuwa sioni kwake yeye urongo wowote kuzungumza, wala kucheka ovyo ovyo, wala jahilia yoyote, si kuabudu sanamu, wala katika mambo ya upuuzi yaliyokuwa yakifanyika, wala kusimama pamoja na watoto wakati wakicheza. Mpaka hapa tumemaliza fasli ya leo kuzungumza kufariki kwa babu yake Mtume Abdul Muttalib na Mtume kuingia katika mikono ya ammi yake Abu Talib. Na wakati wa adhana umefika, inshallah taala tutakomea hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie kwa haya tuliyosoma, ayathibitishe katika vifua vyetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na kwa bakhti tumepata al-Ustadh Said Muhsin bin Said Ali Badawi. Baada ya kupata adhana insha Allah taala atatushereheshea haya ama atatupatia yale ambayo yatakuwa ni faida kwetu sisi na kwa umma wa Kiislamu kwa jumla.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Tumesikia makuzi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna aliweza kukua na kulelewa na mlezi wake wa mwanzo akiwa ni Halimatu Saadia, aloishi kwake kwa miaka 8 takriban au 6, lakini ni zaidi ya 6. Namna ambayo kila aliyekuwa ni mwenye kumlelea Mtume sallallahu alayhi wasallam alifaidika katika kumpata Bwana Mtume kwa mambo tofauti. Mtu wa kwanza aliyefaidika kwa sababu ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume, kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ami yake Abu Lahab ndiye mtu wa kwanza aliyefaidika na mazazi ya Bwana Mtume wakati alipomtoa muyakazi wake ende kwa Amina washirikiane katika kumlea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Muyakazi wakati alipomlea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kumsondesha au kumnyonyesha. Kwa kuwa Abu Lahabin alifurahika tu bila ya kuyua huyu kijana atakapokuwa mkubwa atakuwa mtu gani, lakini alifurahi kuona Abdillahi amepata mtoto ilhali mwenyewe hayupo. Akaona hana budi, lazima naye achangie katika kumlea mtoto kama huyu, na akamtoa huri muyakazi wake Thuwaiba, akamwambia nenda ukasimamie namna ya kumlea ule mtoto, na akaanza kumlea kwa sababu ya maziwa ambayo yaliyotokana na amri yake Abu Lahabi, ili Bwana Mtume anywe maziwa kwa Thuwaiba.
Ikawa ndio sababu naye kila Jumatatu, kulingana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakuwa ni mwenye kukhafifishiwa adhabu ya motoni. Abu Lahabi ni mmoja katika watu watakao kuingia motoni kwa ushahidi wa Qur'ani, sayasla naran dhata lahabin, kama namna waliotolewa bishara baadhi ya masahaba kwamba wataingia peponi, na Abu Lahabi kwa jina lake ilielezewa kwamba huyu ataingia motoni, lakini yula kwamba ataingia motoni na ni mtu mwovu, alipofurahika tu kujua Muhammad amezawa bila ya kujua Muhammad utukufu wake ni wa aina gani, bali aliona ni kijana amezawa kama namna vijana wazaliwao, na kawaida mzee yoyote na jirani na jamaa wakisikia jirani yao au jamaa yao amepata mtoto huwa wakifurahi, wakimwambia mabruki mabruki kadhaa. Naye alifanya hilo kama watu namna wafanyayo. Hakuyua kuwa ni ule siku za mbea atakwenda kumtukana mbea watu wamwambie tabban laka alihadha jamaatana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atazawa na atakuwa na daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu kwa kuyua tu kwamba Abu Lahabi ni mmoja alosherehekea kuzaliwa kwa Mtume, Mwenyezi Mungu hakusahau zema kama hizi za Abu Lahabi kumwata hurimu ya kazi wake, nenda ukamsondeshe Muhammad. Na hii ni kama namna tulofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man asda ilaykum ma'rufan fakafiuhu, awatendea walema mlipeni. Ingawa hatuna la kumlipa Mwenyezi Mungu sisi, kwa tutamfanyizia Mwenyezi Mungu lema naye atulipe, lakini Mwenyezi Mungu ukimtendea mema naye hukulipa mema, kama inayo katika hadithi al-Qudsi ya kwamba ma taqarraba ilayya almutaqarribuna bimithli adai ma faradtuhu alayhi wa ma yazalu yataqarrabu abdi bin nawafili hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yabsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu alladhi yasri biha. Wakati mtu atakapokuikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufurahi, kama namna alofurahi Mwenyezi Mungu kwa Abu Lahabi kumsondesha Bwana Mtume, yani kusababisha Bwana Mtume apate maziwa kutokana na muyakazi wake, na ikawa ni kumwekea takhfifi ya adhabu kila Jumatatu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda na atambua yale mema ambayo mtu huyafanya. Ndio akatwambia Bwana Mtume katika hadithi al-Qudsi, ma taqarraba ilayya almutaqarribuna, alonena ni Mwenyezi Mungu kwenye hadithi al-Qudsi, hawaikurubishi kwangu wale wenye kuikurubisha, ila huwa wana fadhila kubwa wenye kuikurubisha kwangu. Na kuikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ni kufanya nini? Bimithli adai maftaradtuhu alayhi. Hakuna namna ya kuikurubisha kwa Mwenyezi Mungu zaidi ya kufanya jambo ambalo Mungu amekufaradhia. Angalia Mwenyezi Mungu namna gani anavyotupenda. Katika matendo yetu tuyatendayo, kuna mengine ni Lazima faradhi, na mengine ni ya khiari. Na la faradhi umelazimika kulifanya, lakini Mwenyezi Mungu akuwekea zipimo. Ukilifanya jambo la faradhi tayari umeikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, na kuikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba umeitia matoni mbele ya Mwenyezi Mungu, kama kuwa mbele ya kiongozi yoyote wa kidunia kula ukiwa akiinua uso kuangalia wewe umeketi mahala amekukabili, na ikiwa ameondoka mahala popote, aondoka ndoo zake, ukamtundia ziatu mathalan, ukamwekea akavaa, ukajaribu kuwatenga tenga watu ndiani wasimsumbue, hakika pale huwa tayari wewe umeweza kuikurubisha kwa ule mtu, atakutambua akikuona. Na yoyote mwenye kufanya amali njema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtambua, na kumtambua kwenyewe si kama mimi na wewe kutambuana ule ni fulani, la, akadiri kile kitendo chako ulichokifanya yule kwamba ni faradhi. Kisa akatuambia, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya binawafili hatta ahibbahu, na hawati mja kuikurubisha kwangu kwa kutenda mambo ya sunna ila humpenda. Wakati Mwenyezi Mungu akikupenda, basi yuwa huwezi kuishi katika maisha waishio watu katika ulimwengu huu. Utakweko duniani, lakini matendo yako hayawi ni ya watu wa duniani, itakuwa ni matendo ya watu wenye kuteuliwa duniani, huyu na huyu na huyu. Kuntu samahu alladhi yasma'u bihi. Mwenyezi Mungu atuambia, wakati nikimpenda mtu, mimi huwa ndiyo sikio lake ambalo kwamba husikizia maneno, mimi ndiyo huwa ito lake ambalo kwamba huonea mambo, mimi ndiyo huwa mkono wake ambao ndio ashikiao chochote, mimi huwa ndiyo guu lake ambalo kwamba hendea. Yani lile guu lako wakati ukitaka kwenda mahala, utakwenda mahala ambapo kwamba Mwenyezi Mungu ataridhia. Ito lako ukitaka kuangalia, utaangalia lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu uradhi nalo. Wala in ataitani harwalan ataituhu musri'an, wala in ataitani musri'an ataituhu harwala. Na wakati mtu atakapokunifuatilia kunitapilia, musri'an, haraka haraka, ataituhu, mimi humwendea harwala, mbio mbio. Kwa namna utakao kuikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kwako aikurubisha zaidi. Man taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu minhu ba'a, atakao kuisongeza mbele kwa Mwenyezi Mungu kwa dhiraa moja, dhiraa ni inchi 18, mimi nitaikurubisha kwa pima mzima, mikono miwili ipanue. Kila ukikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hukurubiana nawe kwa uzuri zaidi. Tukirudi katika mazungumzo yetu, Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, makuzi yake yalikuwa si makuzi ya watu wengine wa kawaida. Tumeambiwa hapa kitu cha kwanza alichokitamka wakati akiwa ameanza kuzungumza, amezungumza la ilaha illa Allah. Na hii ni mafundisho katika Uislamu. Wakati kijana akianza kutamka, mfundishe kutamka maneno mazuri. Lakini sisi mara nyingine huwa tuna haraka tuwapatilize vijana wakianza kuzungumza, umfundishe kuzungumza lugha hata si ya nyumbani. Dedi, madhee, si nyumbani, si lugha ya nyumbani kwenu. Si mwabingaka kuita mama au baba.
Bali hutaka kijana wakati akitamka afundishwe haswa kutamka maneno ambayo ni mema, kama alivyotamka Bwana Mtume. Akitamka alitamka la ilaha illa Allah. Naweza mtoto wako akamfundisha akitamka atamke maneno mazuri. Na waweza mtoto wako wakati wa kuzungumza pia ukamzungumzisha maneno mazuri, badala ya kuwa nyumbani atasikia maneno haya na haya. Ujaribu kumhifadhi yule kijana chako, wakati mtakapokuzungumza maneno yasiyokuwa ya maana akae mbali asisikie. Hata kama baba na mama huteta, pengine wataka kuambiana maneno yao, kila mmoja na hasira zake, muondoe yule kijana asisikie namna munenao maneno ambayo kwamba sio. Sababu kijana ni mpesi wa kushika, na nafasi kama hii ya kwamba ni mpesi wa kushika, afundishwe mazuri. Mwenyezi Mungu atuwafikie khairi, ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa ila hadrati nabii Muhammad al-Mustafa al-Fatiha.